Ayo TV inakuletea simulizi ya kweli ya mshindi ambaye hajawahi kupewa medali.
Kwa siku naingiza 3,000.
Anaitwa Abdalla Maliatabu, kijana mwenye umri wa miaka 18 kutoka wilaya ya Kasulu, Kigoma. Licha ya kuwa mlemavu wa miguu, hakukubali hali hiyo iwe sababu ya kukata tamaa wala kuwaombaomba mitaani kama wengi walivyotarajia. Mwaka 2023, baada ya kufeli darasa la 7, alikaa kijijini kwa huzuni na maswali mengi kichwani, lakini moyo wake haukutulia. Alitamani kujaribu tena kwa njia nyingine, kwa mfukoni akiwa na shilingi 9,000 tu. Alifunga safari kwenda mjini kutafuta maisha bila hata ya kujua atalala wapi. Huko mjini alianza kuuza mayai ya kuchemsha, huku akilala nje ya vibanda, mvua ikinyesha, jua likiwaka.
Changamoto yangu ni ndio hivyo hivyo tu, labda jua likiwaka sana nahisi kama vile kuchoka.
Muda si mrefu, mama mmoja mwenye huruma alimkaribisha akae sebuleni kwake, bila kitanda, lakini angalau kwa paa la nyumba. Leo Abdalla huamka saa 11 alfajiri kila siku, akianika mayai yake na kuyazungusha mitaani kwa matumaini. Kila shilingi anayopata huiweka akiba katika akaunti yake ya NMB.
Malengo yangu mimi ni kununua bajaji.
Hii ni safari ya kijana ambaye hakuomba huruma, bali nafasi ya kupambana. Ripota wako hapa Ali Dreams TZA. Nimeketi naye na kusikia ukweli huu. Karibu ifahamu safari ya Abdalla Maliatabu, kijana wa chuma kutoka Kasulu.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Uko poa eh?
Kabisa.
Habari za hapa Kasulu?
Nzuri.
Sawa. Unaishi hapa hapa Kasulu mjini?
Ya, naishi hapa hapa Kasulu mjini.
Sawa, na umepanga? Sawa, utuelezee kuhusiana na historia ya maisha yako, majina yako, ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa kabla nzuri, nilizaliwa 2006. Ulemavu nimeupata nikiwa na miaka 10 na nikiwa na miaka 8. Nilichokuwa na miaka 8 nikatimiza miaka 9, 10, baadaye ndo watu wakawa wanasema kuna shule ya Kabanga Mazoezi mpelekeni, ndo wazazi wangu wakashawishika wakanipeleka shule ya msingi Kabanga Mazoezi. Nikasoma miaka 7 kuanzia ya kwanza mpaka la saba, na hivyo ile mtihani wa taifa bahati mbaya nilifeli, nikaamua ngoja niende mjini kuangalia kazi ambayo naiweza, ndo nikaja Kasulu nikaona kazi ya mayai, nikaamua hadi leo nauza mayai.
Darasa 7 ulimaliza mwaka gani?
Nimaliza 2023.
Okay, na nyumbani mko watu wangapi?
Nyumbani tuko watu 9.
9. Na yeye ni mtoto wangapi?
Mtoto wa 3.
Okay, sawa. Wazazi wako wanafanya kazi gani?
Wazazi wangu mimi ni wakulima. Ndio.
Wanalima huko vijijini.
Ndio, wanalima huko vijijini.
Ehe, na sasa huko kijijini uliona maisha magumu yani aje?
Niliona kukaa nyumbani bila kazi, bora niende mjini kutafuta kazi ambayo naiweza. Japokuwa wenzangu ambao wangepata kazi wenyewe wanaomba, lakini mimi nikasema hamna, mimi bora nitafute kazi ambayo naiweza. Ndio nikabuni kazi ya mayai, nikaweka chini, nikaona inakaa bila kuanguka, hadi leo nauza mayai.
Okay, sawa. Na hapo shuleni pengine kwenye kusoma kuna changamoto zozote ulizokuwa unapitia mpaka ukafeli ama haukuwa vizuri tu darasani, labda ile uelewa zaidi?
Uelewa zaidi sikuwa nao mzuri.
Ulitamani sasa baada ya kumaliza elimu yako ya shule ya msingi uwe nani?
Ningetamani ningefaulu vizuri, ningekuwa dokta.
Ulikuwa ndoto yako ilikuwa ni kuwa dokta?
Ndio.
Sasa baada ya mtihani ndio ukawa umefeli. Ilikuumiza kiasi gani baada ya kufeli?
Niliumia sana, nikatamani nirudi, lakini umri wangu ulikuwa umeshaenda.
Na darasani hapo mlifeli watu wangapi?
Tulifeli kama watu kama 5.
5.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufeli urudi nyumbani. Maana hapo ulikuwa unasoma kama shule ya watu ambao wana mahitaji maalum, si ndio?
Ndio.
Ulivyorudi nyumbani ulikuwa unafanya shughuli gani?
Nilikuwa ni fundi viatu, nauza sindano za kushonea viatu, nashona hata viatu vyenyewe naosha viatu, napaka kiu.
Ulikuwa umeanzisha ka ofisi kako? Okay, sawa. Na baada ya hapo sasa ulikuwa unajihusisha na masuala ya kilimo pia?
Kilimo ilikuwa sijihusishi kwa sababu niliona hali yangu hairuhusu.
Shamba ulikuwa unaenda na wazazi?
Ndio shamba mimi ilikuwa ni kung'olea majani tu.
Unasaidia zile kazi ndogo ndogo. Okay, sawa. Ulipata wazo gani sasa kutoka kijijini uje hapa mjini kwa ajili ya kujitafuta sasa kimaisha? Kwa nini ulichukua uamuzi huo?
Kwa sababu kule kijijini kazi zilikuwa haziendi vizuri, hata faida ambayo huku mjini ambayo naipata ilikuwa kule kijijini haipo.
Kwenye zile kazi zako za kutengeneza sindano. Ehe, kawaje?
Nikasema bora niende mjini, lakini nilikuja huku na 10,000, 10,000 na ngapi? Nilikuja na 9,000.
Mwaka gani ilikuwa?
Ilikuwa mwezi huu, mwaka huu.
Mwaka huu mwezi wa kwanza au?
Mwezi wa kwanza. Ndio nikaja na 9,000 nikasema.
Sasa uliipataje?
Hiyo 9,000 nilikuja nayo kupitia kule nani kijijini kazi nilikuwa naifanya kushona viatu. Nikasema hii 9,000 itanisaidia mambo makubwa sana, ngoja niiweke ili niwe na mtaji kule Kasulu. Nilipokuja huku nikapata wazo la kuuza mayai. Tabidi nichukue tray moja, enzi hizo ilikuwa tray ni 9,000. Nikachukua tray moja hadi nikauza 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 mpaka leo, afadhali sio mbaya.
Kwanza turudi nyuma kwanza, naona umeenda haraka haraka. Ulikuja mjini, hauna ndugu, hauna mtu yoyote ambaye anaweza kukutazama. Ilikuwaje? Ulifikia wapi na ulijipangaje pia masuala?
Maisha yangu yani ilikuwa ni usiku ukiingia ni hapo hapo nalala hapo hapo, lakini kadri siku zinavyoenda unajuana watu mpaka mwishoni. Kuna dada mmoja akaniambia hivi, njoo unalala kwangu utakuwa unalipa kodi shilingi 7,000. Nikasemaje sawa, ngoja nije. Kama kesho yake nikaenda.
Kwa hiyo ulianza kujitafuta kwanza, ulikuwa unakaa mtaani, unalala mtaani huku unauza biashara ya mayai.
Ndio nilikuwa nalala mtaani.
Na pale ulitoka sana mtaji kiasi gani kabla ya kwenda kuhamia kwenye huyo mtu ambaye alitaka kukusaidia?
Nilikuwa tayari na siku mbili nilikuwa na 12,000.
Kwa hiyo ukaamua sasa uende kukaa naye. Ehe, tupe historia sasa pale. Naona unalala sebuleni. Kwa hiyo umepanga kama sebule tu, sehemu ya sebule, sio?
Amenipatia kwa pakulala kwa moyo wake mwema.
Lakini unakuwa unamchangia. Unamchangia shilingi ngapi?
Namchangia shilingi 7,000 Ndio.
Kwa mwezi. Okay. Sawa. Yaani ni kama kodi, sio?
Ndio.
Na biashara sasa inaendaje? Maisha ya pale yakoje pia?
Maisha ya pale kiukweli yako vizuri kabisa.
Na biashara unafanya ukitoka pale unaingia mtaani.
Naingia mtaani.
Kwa siku huwa unauza tray ngapi?
Kwa siku nauzaga tray moja. Labda siku nikiuza kienyeji ndo anayoenda hadi tray mbili.
Biashara ikoje mtaani, watu wakikuona namna ambavyo unazunguka mlemavu?
Kiukweli wanachangia kama wanavyowachangia watu wengine. Wananichangia kama wanavyowachangia wengine.
Mara ya kwanza hawajashangazwa?
Walishangazwa kwa sababu mtu kama mimi najituma kufanya kazi, walinichangia kwa wingi.
Watu wengine watakuwa wanaona kwamba mlemavu wangetegemea kama wewe labda ungekuwa unaombaomba mtaani vitu kama hivyo. Kwa nini haukuwaza kupita mtaani labda unaomba msaada ile bana nisaidie 500 kiasi gani, ukaamua sasa ubuni wewe mwenyewe ujitafute uwe mfanyabiashara kama mjasiriamali wa kufanya hivi kuzungusha mayai?
Niliona kabisa ukiwa unaomba hauwezi ukaomba kila siku anakupa, lakini ukiwa unauza mayai unamuuzia kila siku. Lakini ukiwa unaomba ipo siku atakuchoka, atasema huyu hamna, imekuwa kama mazoea. Lakini ukiwa unauza mayai iwe isiwe, ni lazima kuungisha hata kwa kila siku.
Kwa hiyo haujawahi kuomba mtaani kabisa?
Hamna, sijawahi.
Kitu gani ambacho sasa uliona mimi siwezi kufanya hivyo, ngoja nijiajiri?
Kwanza kabisa hata kama ukiwa unaomba huwezi ukaomba mara mbili mara tatu mtu haja kuchoka. Lakini ukiwa unapiga kazi yako vizuri kama hii kazi yangu, ni lazima aseme angwani muungishi yule pale na hamu na mayai. Anaamua kukuchangia.
Ulianza na mtaji wa shilingi 10,000 na sasa hivi Una mtaji wa kiasi gani?
Sasa hivi nao mtaji wa kununua hadi trei 5.
Kwa siku unaingiza kiasi gani cha pesa?
Kwa siku naingiza 3,000.
3,000. Kwani tray moja ukiuza yote ni mayai inakuwa mangapi?
Yanakuwa 30.
30, ambayo ukiuza kwa shilingi ngapi? Yote.
Yote. Trei ya mayai hivi ni hadi 12,000 unapata hadi 10,000. Lakini ya kienyeji ni 15,000.
Kwa hiyo unapata faida kama 3,000 elfu ngapi kwenye pia tray baada ya kununua. Na tray moja unauza unanunua shilingi ngapi?
Nanunuaga 10,000.
10,000. Okay. Kwa hiyo sasa hivi una toka uanze sasa biashara yako sasa hivi una faida ya kiasi gani? Yani ndani unasema sasa hapa nitoka nilikuja na shilingi 10,000 kwa kuanza biashara ya mayai, sasa hivi na faida ya kiasi kadhaa ndani, yani ambayo umeziweka kabisa, hizo hazipo kwenye hesabu za ujasiriamali wako wa mayai
Kuanzia nilipokuja mpaka wa leo faida nayo shilingi 50,000.
ndani za mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hizo ni za pembeni kabisa
Za faida.
za faida. Malengo yako ni nini? Na uliniambia kwamba unatunza pesa sasa hivi, kuna pesa ambazo unakuwa unatunza, na unatunzaje? Uliwazaje wazo la kuanza kusave pesa zako?
Malengo yangu mimi ni kununua bajaji na imani ningepata bajaji ingekuwa vizuri, hata maisha yangu yangeenda vizuri. Ndio.
Bajaji unataka ya nini?
Bajaji nataka ya kuendeleza maisha yangu, hata kama Mungu akijalia nikipata mke tunakuwa tunaishi vizuri kabisa.
Unataka wewe unapiga zile nani kutafuta abiria mtaani?
Ya, nataka niwe natafutisha abiria hivyo hivyo.
Unaweza kuendesha?
Kabisa naweza kuendesha.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi ndio umeanza kusave pesa, unazihifadhi sehemu gani?
Nazihifadhi kwenye akaunti.
Ulifungua akaunti? Akaunti ya
NMB.
NMB bana. Kwa hiyo sasa hivi pesa zako unazihesabu, ukishamaliza kama faida ndio unakuwa una save kwenye NMB.
Ndio nakuwa na save kwenye NMB.
Okay, sawa. Na unajua password zako ambazo ukitaka kutoa pesa unatoa? Okay, sawa. Ehe, sasa uliuliza bajaji inauza kiasi gani?
Bajaji niliuliziwa wakaniambia ni milioni 10.
Milioni 10. Okay, malengo yako kwa hiyo hapa unatarajia sasa upige kazi kwa muda gani kufikisha hiyo pesa? Unahisi itatimia kweli?
Mungu akitia wepesi inaweza kupatikana.
Okay. Kwa hiyo kwa hii kazi ya mayai ama una plani ya kubadilisha baadaye?
Hapa mtaji ukikua naweza kufungua hata ka kibanda kadogo kadri siku zinavyoenda na mtaji ndo unavyozidi kwenda. Siku moja Mungu akinisaidia mtaji ukikua nitanunua hata bajaji.
Okay. Na pale kodi unalipa kwa muda gani? Miezi mingapi mingapi au ni mwezi mmoja mmoja?
Mwezi moja moja.
Upande wa chakula unakuaje sasa?
Ananipatiaga yeye mwenyewe.
Bure.
Ndio bure.
Hamjuani, ni mtu ambaye sio ndugu yako kabisa.
Wala sio ndugu yangu.
Mazingira ya kukutana ilikuwaje? Mlikutania wapi?
Alikuwa anauza kibanda cha matunda, akaniona napita akaniambia, wewe unakaa wapi? Akanihoji. Nikasemaje mimi sina pa kukaa. Akasemaje basi panga siku uje nikupeleke nyumbani kwangu, wewe unaishi pale kwangu lakini unachangia kodi hata 7,000. Nikasemaje sawa, ngoja nipange siku kama kesho yake ndo nikaenda nikamwambia hivi, ndo nimekuja nipeleke nyumbani kwako. Akasema sawa, akanipeleka nikapaona mazingira akaruhusu, mpaka kwa sasa niko pale kwake.
Ni mwanamke na ana mume.
Ndio ni mwanamke aname
Sawa. Pokeaje pale nyumbani?
waliona mazingira yangu niliyokuwa naishi hayaruhusu, itabidi niende pale kwao.
Okay, sawa. Kwa hiyo shughuli gani ambazo sasa huwa unafanya tofauti na kuuza mayai? Yaani zile shughuli za kikawaida, labda sometime muda mwingine kufua, kufanya, yaani shughuli za nyumbani, huwa unafanya shughuli gani hasa?
Nafanya hata kufua, kufagia, nafagia vizuri.
Okay, na kazi zako huwaga ni juma ngapi mpaka juma ngapi? Yaani unazungusha mayai na muda wako labda kuna muda niambiwa huko masjidi huwa unasali vipindi pia vyote vya Msikitini?
Hawa sisali vyote.
Unasali lini na lini?
Na sali saa 11 na saa 7.
Saa 7. Umeplani kuwa na kwanza una mchumba?
Amna, sina mchumba, aliendaga Mwanza.
Alienda wapi? Mwanza. Na mchumba wako kwa nini alienda Mwanza?
Alipata dharura ya kwenda Mwanza, akanipigia simu akawa ameshafika.
Mlikuwa mmeplani nini na mpenzi wako? Yaani matarajio yenu mlikuwa mmepanga nini?
Mimi matarajio yangu nilitaka nimuoe.
Na alikuwa amelizia. Okay. Mawasiliano yanafanyika?
Hamna, afanyiki. Namba yake ilipotea.
Ilipotea. Kwa hiyo sasa hivi lakini hapa mbeleni tutatarajia tunafanya harusi yako sasa.
Hapo mbeleni.
Mchumba sasa una
Hamna bado hadi sasa hivi.
Changamoto gani ambazo unazokutana nazo mtaani ukiwa unafanya biashara yako?
Changamoto yangu ni ndio hivyo hivyo tu, labda jua likiwaka sana nahisi kama vile kuchoka, naamua nikakae, lakini sijawahi kulaza kazi.
Unaamka saa ngapi?
Naamka saa 12. Saa 1.
Kwa hiyo ni changamoto hiyo ya kuchoka kutembea na kazi yote lazima mayai yote yaishi.
Lazima aishi.
Kuna watu ambao walitamani kukusaidia kweli, wanapokuona unapofanya hivyo wanakushangaa pia?
Wapo.
Shangaa. Wanasemaje?
Wanasema huyu kijana ni mchapakazi, ngoja nimchangie hata kiasi.
Kwa mara ya kwanza kufanya biashara hii ya mayai ilikupa ugumu wote?
Changamoto nilikuwa nayo.
Nini ambacho labda unakitamani Watanzania waweze kukusaidia kwenye kazi zako, kwenye biashara zako?
Mimi ningesaidia hata kupata tu bajaji ili nikapumzika na mayai.
Okay. Bajaji tu nyingine?
Bajaji, hata mtaji wa kibanda ingekuwa vizuri.
Biashara gani ambayo wewe unatamani, kibanda gani wewe unauza nini na nini?
Kufungua hata kibanda cha kuuza mayai.
Mayai ya jumla jumla. Vitu vingine ambavyo unatamani viwepo?
Ni hivyo hivyo tu viwili.
Kwa hiyo sasa hivi mahusiano udili nayo sana, uyafuatilie.
Sasa hivi nadili na maisha yangu yaende vizuri, kwa sababu bila hela huwezi kupata mwanamke wa kuoa.
Okay, sawa. Kuna watu ambao wamekuwa walemavu wanapita mtaani wanaombaomba. Hii wewe unaweza kuwashauri nini ama unaweza kusema neno gani kuhusiana na wenzako ambao pengine wako kama wewe ama anaweza kufanya shughuli mbalimbali lakini amekuwa yeye kazi yake ni kupita mtaani na kuombaomba? Una neno lolote la kutoa ushauri kuhusiana na hilo?
Mimi ushauri wangu ningesema kwamba mlemavu ambaye anajua na uwezo wa kufanya kazi bora afanye kazi, kwa sababu pale anapoomba akienda akirudi akienda akirudi ataanza kumuona vibaya, atasema huyu ametanza kama mazoea, bora niachane naye.
Kwa watu ambao wanataka kuwasiliana na wewe namna ya kukusaidia, kuna simu?
Ndio, na simu.
Hapo unaweza kututajia namba zako ili watu ambao wanataka labda kukusaidia kuwasiliana na wewe?
Ya namba yangu ni 06 89 89 37 alafu 96 ndo mwisho.
Sawa. Ni mtandao gani?
Ni Airtel.
Airtel. Sawa, majina yanatokea
Majina yatakuja Veronica Kagoma.
nani alisajili?
Alisajili dada yangu Veronica Kagoma.
Okay, sawa. Na yuko huko kijijini?
Ndio, yupo kijijini.
Okay, sawa. Unajua password pia?
Ndio naijua.
Sawa. Kwa hiyo unachosema neno la mwisho kwa Watanzania, zungumza hapo namna ambavyo unaweza kuongea na Watanzania. Mwambia nini?
Watanzania kwanza kabisa nawashukuru sana watakaoiona video yangu hii na watakaoguswa. Mungu atakachowajalia ndio hicho hicho. Mungu atawabariki tena, watalipwa na Mungu.
Bwana, hizi ndizo ripoti za Ayo TV kutokea hapa mkoani Kigoma Kutoka katika wilaya ya Kasulu. Lakini kubwa zaidi nimetoka kuzungumza na kijana mwenzangu, kijana ambaye ana umri wa miaka 18, ambapo makazi yake kwa sasa hivi ni hapa wilayani Kasulu. Ameamua kujitafuta, ameamua kutobweteka, ameamua kutafuta riziki yake yeye mwenyewe mtaani kwa kuuza mayai. Lakini ndoto zake kubwa anatamani kuwa anamiliki bajaji ambayo anaweza kufanya biashara mtaani kwa maana ya kubeba abiria na shughuli nyingine ambazo yeye ataingizia kipato. Lakini amesema ambacho anawaza yeye kwamba sasa hivi ni kutokata tamaa kutokana na shughuli za kutafuta fedha, kutafuta pesa mtaani. Licha ya kuwa na ulemavu, lakini hatokata tamaa mpaka ndoto yake ifikie. Kwa sasa hivi ameomba wadau ama Watanzania ambao wameitazama video hii ambao wanaweza kumsaidia chochote, tutaweza kumwekea mawasiliano yake hapa, ambaye mtu yoyote ambaye anaweza kumchangia anaweza kumchangia kwa chochote ili atimize ndoto zake, ama anaweza kumpa ushauri, ama kuna shughuli yoyote ambayo anaweza kufanya ikiwa ni mkoani ama hapa hapa mkoani Kigoma, yote amekubali kwa Watanzania wenye moyo ambao wa kumsaidia. Mimi naitwa Dreams TZA, nikiripoti kutokea hapa mkoani Kigoma. Lakini asante sana kwa director yangu anaitwa Oju Blandi, lakini yupo mwenzetu ambaye anaitwa BOB ambaye tumekutana naye hapa Kasulu, ametusaidia sana kufanikisha hili. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya YouTube na mitandao ya kijamii, tutakuletea taarifa zaidi kutokea hapa mkoani Kigoma. Zipo nyingi na ya kijana huyu ambaye tutakuwa ni mwendelezo hatua kwa hatua ambapo atafikia malengo yake.